Kuepuka njia zisizo sahihi katika upunguzaji wa mwili na uzito uliopitiliza, vikiwemo vitambi ama viriba tumbo, ili kujiepusha na hatari zinazoweza kuwapata kiafya. Hayo yanajiri baada ya kuwepo ongezeko kubwa la wanawake wenye viriba tumbo, huku wengi wao wakitumia njia mbalimbali zikiwemo vidonge kuondoa vitambi hivyo. Hii ni simulizi yake Paul Godfrey.
Hauwezi kuongezeka kilo kwa miezi 10 afu zipungue kwa siku 7.
Unene uliopindukia ni hali ambayo hutokea pale ambapo mafuta ya ziada ya mwili hulimbikizana kwa kiwango kikubwa na hatimaye mrundikano huo kuleta athari kiafya. Katika harakati za maisha ya kila siku, limekuwa ni jambo lisiloshangaza mtaani kukutana na wanawake wenye vitambi ama viriba tumbo mithili ya ujauzito. Lakini je, hivi jamii inafahamu sababu za ongezeko la vitambi hivyo hasa kwa wanawake?
Ni vyakula vyenye mafuta mengi, lakini pia kuto kuzingatia mlo kamili.
Aliyejifungua huwa anapata tumbo, pia ukuaji. Vile mtu anapokuwa mwili unakuwa unapanuka napanuka kote.
Wakati jambo hilo likizidi kutamalaki, upande wa pili wa shilingi kumeshuhudiwa kuibuka kwa ongezeko la tiba mbalimbali za viriba tumbo, ambapo wengine wameshuhudiwa wakitumia vidonge na upasuaji kama tiba ya vitambi hivyo. Ukweli wa hili unawekwa bayana na wanawake wenyewe.
Watu wengine wanafanya kwa sababu ya afya, ili wapate afya nzuri, kwa sababu mafuta mengi yakizidi tumboni inakuwa sio nzuri kiafya.
Wanatengeneza matumbo yao kwa sababu ya kupata muonekano mzuri wanawake, hasa rika la watu ambao maybe umri haujaenda sana.
Dr. Gaudens Mathew kutoka Deka Polyclinic anaweka bayana madhara wanayoweza kuyapata wenye vitambi vilivyopitiliza.
Wanapata matatizo ya uzazi, wanapata mvurujiko wa siku zao za hedhi, wanapata matatizo ya kuwa mkavu ndani ya uke, wanapata hawana hamu ya tendo la ndoa. Ukifanyiwa liposuction hiyo ya kutoa mafuta, ikifanywa vibaya, yale mafuta yale yanaweza yakahama yakaingia kwenye mishipa ya damu yakazunguka sasa na kwenda kwenye mapafu yakaziba.